Makofi mengi, kofi mengi na vigelegele.
Ni mbunifu wa mfumo wa usimamizi wa foleni mahospitalini.
Haya, kuna video fupi hiyo ambayo kama.
Jeremia John Malamka ni kijana mwenye umri wa miaka 31. Baba yake alifariki akiwa na umri wa mwaka mmoja. Wakati huo mama yake akiwa ni mgonjwa na hakuweza kumhudumia. Akachukuliwa na mama yake mkubwa akiwa na miaka 6 na kwenda kumwanzisha katika shule ya msingi Nyumbu iliyoko Kibaha. Alipomaliza elimu ya sekondari akaenda kusoma diploma na degree katika chuo cha sayansi na teknolojia mkoani Mbeya. Akiwa mwaka wa mwisho chuoni, Jeremia alipata homa iliyompelekea kwenda hospitali na ndipo alipopata wazo la kubuni mfumo wa kuzuia foleni hospitalini.
COSTECH walitoa matangazo wakitafuta bunifu, mashindano ya bunifu bora kitaifa yaliyofanyika Dodoma, nami nikafanikiwa kushiriki na kuwa ni moja ya bunifu bora kitaifa mwaka huo.
Baada ya kumaliza chuo, akaanza kuandika barua ya kuomba kufunga mfumo kwenye hospitali mbalimbali. Profesa Janabi ndiyo wa kwanza kulielewa wazo na kuruhusu lianze kwa majaribio katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na baadaye majaribio yaliendelea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Temeke pamoja na Mbagala Rangi Tatu.
Huu mfumo ni mfumo mzuri ambao umetusaidia sana kwa habari ya foleni kwa wagonjwa. Huu mfumo unaita wagonjwa kulingana na mgonjwa alivyowahi kufika hospitalini ndivyo anavyowahi kuondoka. Kwa hiyo unatusaidia kupanga wagonjwa kwa namba. Na kabla ya mfumo huu kuwepo kulikuwa na shida, kwa sababu kulikuwa na kugombania kuingia kwa daktari, nani aliyewahi, nani aliyechelewa, ilikuwa haieleweki.
Mwananyamala ni moja ya hospitali ambayo bado wanatumia mfumo wa zamani.
Mfumo rasmi wa usimamizi wa foleni utatusaidia katika kuhakikisha mtiririko wa kliniki zetu unaenda kwa wakati.
Uhitaji wa mfumo wa kuzuia foleni hospitalini ni mkubwa sana, lakini Jeremia amekwama kwenye suala la mtaji, akalazimika kurudi serikalini kupitia COSTECH. Anakutana na mkurugenzi mkuu.
Bwana Jeremia, sasa hili ombi lako ni hitaji kwa wabunifu wengi sana na tunalichukua kulifikisha kwa viongozi wetu.
Mama ni msikivu, amesikia kilio chenu na ametekeleza.
Kauli mbiu ya kongamano na maonyesho ya mwaka huu 2024 ni matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika kuhimili changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi na kuchangia kwenye uchumi shindani. Mimi binafsi nimefarijika sana kuona kauli mbiu hii ambayo inakwenda sambamba na mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano, yaani unaoanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2026, pamoja na malengo ya maendeleo endelevu hususan lengo namba 8, namba 9 na namba 13, pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Niwahakikishie wanasayansi wote, watafiti, wabunifu na wadau wengine wote wa sayansi na teknolojia na ubunifu kwa serikali yetu inathamini sana mchango wenu kwa taifa kupitia tafiti zenu na ubunifu wenu. Matumaini yangu kuwa mtazidi kupanua wigo wa tafiti zinazojibu changamoto za kiuchumi. Aidha, kwa kutambua mchango huu mkubwa wa sayansi na teknolojia, serikali yetu inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha mazingira rafiki kwa na kuwezesha masuala mbalimbali yakiwemo ya kiutafiti. Naomba mniruhusu nirejee baadhi ya hatua chache ambazo serikali imezichukua ili kutekeleza dhamira hiyo. Jambo la kwanza, kuanzia mwaka 2021 hadi sasa serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 32 kupitia COSTECH. Fedha hizo ambazo mkurugenzi amezieleza vizuri zinanufaisha miradi ya utafiti na ubunifu katika sekta zaidi ya 20 ikiwemo kilimo, elimu, afya na nishati. Aidha, serikali imeendelea kuongeza kiwango cha uwekezaji kwa mwaka hadi mwaka kwa kuzingatia uwezo wa kibajeti na mahitaji tulionayo. Jambo la pili, katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 22 serikali imevutia zaidi ya shilingi bilioni 222.8 kutoka kwa wadau wa maendeleo. Fedha hizi zote zinatumika katika sehemu kubwa kufanya tafiti, kuboresha miundombinu ya utafiti na ubunifu, kuzalisha rasilimali watu stahiki, pamoja na kujenga uwezo kwa ubunifu wa kampuni changa. Tumie fursa hii leo kuwashukuru sana wadau wa maendeleo Wote ambao wametoa fedha zao kutusaidia kwenye safari hii. Jambo la tatu, serikali inatekeleza mradi wa HEET kama tulivyoeleza wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 425 sawa na shilingi trilioni 1.13. Mradi huu unalenga mageuzi ya kimkakati katika elimu ya juu nchini, ambapo fedha hizo kwa sehemu kubwa zinatumika kujenga na kukarabati na kuweka vifaa kwa majengo 370 yanayojumuisha maabara na karakana 108, kusomesha wahadhiri 526 kwenye ngazi ya umahiri na uzamivu na kuboresha mitaala takriban 563 ili jibu mahitaji ya soko la ajira tulilonalo duniani, pamoja na kuimarisha utendaji wa COSTECH. Mabadiliko haya yataongeza mchango mkubwa katika kuchagiza maendeleo ya kiuchumi wa kijamii na jamii yetu kwa ujumla. Na nne, ambayo sio mwisho si kwa umuhimu, ni mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia na ubunifu na kituo cha ubunifu, yaani kituo ubunifu cha Buni Hub alichokieleza vizuri sana mkurugenzi mtendaji wa COSTECH. Kituo hiki kiko chini ya COSTECH, kinachagiza uibuaji na uendelezaji wa wabunifu na ubunifu nchini. Vituo vya ubunifu zaidi ya 50 vimeanzishwa nchini. Juhudi hizi kwa pamoja zimechangia kuzalisha kampuni ndogo zaidi ya 100, ajira takriban 30,000, kongani bunifu 18, pamoja na kodi kwa wastani wa shilingi milioni 500 kwa mwaka. Na kwa namna ya pekee naomba nitambue mchango wa kampuni za Tigo, Vodacom, benki ya CRDB na NMB. Na kipekee CRDB imeanzisha programu inaitwa Imbeju inayotoa mitaji kwa vijana na wanawake kwa nia tu ya kuhakikisha kuwa ubunifu unaongezeka katika nchi yetu, na hivyo soko la ajira kwenye nchi yetu lisije likaendelea kuwa tatizo. Sasa ndugu zangu, pamoja na mafanikio tuliyozungumza na yale yaliyozungumzwa na walionitangulia kusema, naomba nikiri kuwa bado tunazo changamoto kadhaa na kasi ya ukuaji wetu katika sayansi na teknolojia. Bado tunahitaji kuweka nguvu kubwa ili ukuaji wake uendane sambamba na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ni matumaini yangu kuwa mkakati itakayoendelea kuibuliwa kupitia makongamano kama haya itaendelea kutusaidia kama taifa kukuza na kuendeleza sayansi na teknolojia na ubunifu na kuwapa fursa watafiti wetu kututafutia majibu ya changamoto tulizonazo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu hapa ni kukukaribisha. Kwanza uje utufungulie rasmi kongamano hili na maonyesho ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Ni kongamano la 9 kama tunavyoambiwa. Hilo moja. Kwa hiyo ukumbi huu ni wa kwako. Lakini pamoja na hayo, nitakuomba ufanye yafuatayo baada ya kuzindua rasmi kongamano hili na maonyesho haya. Nitakuomba uzindue mfuko wa mikopo nafuu ya kubiasharisha bunifu hapa Tanzania. Kama ulivyoona mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna vijana wamebuni vitu mbalimbali. Wamefika mahali ambapo wanahitaji kuviingiza sokoni, lakini wanahitaji msukumo tu wa mtaji. Kwa hiyo leo tunazindua mfuko huu ambao utatusaidia kuwasaidia, tusio tunaonyesha kitu kile kile mwaka nenda mwaka rudi. Tunaonyesha bunifu lakini haziingii kwenye masoko. Na mfuko huu umepata fedha kutoka kwenye mradi wetu wa Higher Education for Economic Transformation. Na namshukuru tena ndugu yetu Bekele kwa jitihada hizi, na napenda kueleza kwamba tunaendelea mazungumzo na mabenki mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanaweka guarantee kwenye mfuko huu, kwa sababu utakuwa ni revolving fund. Umegundua mita ya maji kama ile inaonekana ni commercially viable, utasaidiwa uzalishe mita za maji hizo, uuze, fedha zirudi ili mwingine apate fedha hizo. Nafurahi kusema kwamba CRDB wameonyesha mwelekeo mzuri kwamba huenda tayari tukaingia nao mkataba na mabenki mengine tutazungumza nao, na baadhi ya wadau tuliozungumza nao ambao wanataka kujiunga wakawa wanasema kwani msiite mfuko huu uitwe Samia Fund? Sasa nadhani tukiita Samia Fund hata nikigonga kwa Mwigulu mlango utafunga haraka sana. Kwa hiyo nadhani sisi tumekubaliana tuite Samia Fund kuhakikisha kwamba wanakuwa sustainable. Na hiyo tunafanya hivyo kimkakati vile vile. Kwa hiyo nakuomba uzindue Samia Fund, Mheshimiwa mgeni rasmi. Pili, Tutaomba utoe hundi kwa watafiti, kwa fedha za watafiti, nadhani watafiti 19 ambao watakuwa wanafanya tafiti kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Ni jumla ya shilingi bilioni 6.3. Na fedha hizi ni ufadhili kabisa, grant kutoka kwa marafiki zetu serikali na watu wa Norway. Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi na uko hapa kuungana na sisi.
Pamoja na mafanikio makubwa tuliyoyapata kama taifa katika sekta ya sayansi na ubunifu, bado tunakabiliwa na changamoto kadhaa ambazo zinahitaji juhudi ya pamoja ili kuzitatua. Naomba nichukue fursa hii kuelezea moja tu. Dunia inashuhudia uhitaji wa matumizi ya utafiti katika kufanya maamuzi, na hii ni chachu kwa ukuaji wa kasi wa sekta ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na hali hiyo pia inajidhihirisha hapa nchini ambapo idadi kubwa ya watafiti na ubunifu inaongezeka kila mwaka. Hata hivyo, pamoja na kwamba bajeti ya utafiti imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, bado haikidhi mahitaji.